Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Ramani TZ. Leo nyumba yetu ya vyumba vitatu hii tutakwenda kukuelezea kuhusiana na bajeti kiasi gani ukiwa nayo unaweza ukaikamilisha nyumba hii. Lakini pia kuna nini na nini katika mpangilio wa bedrooms na sebule, lakini pia idadi yake ya mabati, idadi yake ya tofali za msingi na za kuta. Basi ambatana nasi mpaka mwisho video hii kuweza kufahamu hayo yote. Lakini ikiwa ni mara yako kwanza katika chaneli hii ya Ramani TZ, unaweza ukasubscribe kwa ajili ya kupata update zetu, na kama utakuwa utaipenda video hii basi usisite pia kulike video hii, lakini kama kuna maoni yote unaweza kutuandikia katika comment hapo chini. Lakini kwa namba zetu za 0679253640 ambazo unaweza kutumia ujumbe kuhitajia sketch zile ambazo hazina vipimo za ramani hii au ramani nyingine ambazo utaziona katika channel yetu hii ya Ramani TZ. Nyumba hii ina urefu wa mita 11.7 na upana wake ni mita 11.6. Ni kama square fulani haijazidiana sana. Aha, na nyumba hii sasa ina idadi ya tofali za msingi 1284. Hizi utatumia tofali za nchi 6 au za nchi 5 ikiwa utashindwa kumudu zile tofali za nchi 6. Lakini kwa wale ambao wanatumia mawe, hii hesabu pia itakuwa imewapita hesabu ya tofali za msingi. Lakini zile tofali za ukuta ambazo zinakuwa ni kabla ya linta na baada ya linta, idadi yake ni tofali 2522. Hizi tofali utatumia tofali za nchi 5 kwa urahisi wa mafundi kujenga. Lakini pia idadi ya pisi zile za bati za futi 10 10 unaweza kutumia pisi 58 za bati. Ukiwa na kiwanja cha mita 15 kwa 15, vile viwanja vya futi 50 kwa futi 40, yani mita 15 kwa mita 12, nyumba hiyo unaweza ukaijenga. Lakini kiwanja kizuri kitakuwa ni 15 kwa 15 au 15 kwa 20 au 20 kwa 20, ili uweze kupata nafasi pia ya parking na vitu vingine, garden katika eneo lako la uwanja wako. Sasa nyumba hii ukiwa na budget ya shilingi milioni 43, unaweza ukaishi ndani yake, lakini usimalize kila kitu. Lakini uwezo wa kuishi katika nyumba hii utakuwa nao. Lakini ukiwa na shilingi milioni 74 unaweza ukahamia katika nyumba hii ikiwa kama ambavyo unaiona katika picha hii. Usishangae kwa sababu gharama za nyumba zinatofautiana kulingana na finishing ambayo mtu anahitaji, lakini pia ukubwa wa vyumba pia unatofautisha baina ya gharama na gharama. Chumba cha mita 3 kwa 3 hakiwezi gharama zake kuwa sawa na kile cha mita 5 kwa mita 5. Lakini pia yule aliyotumia finishing katika kuweka floor kwa kutumia cement ya kawaida hawezi akalingana pia na yule ambaye atatumia tiles, lakini pia tiles zenyewe zinatofautiana, umeona? Kwa hivyo gharama zinatofautiana kulingana na factor tofauti tofauti. Kwa hivyo gharama yake ukiwa na shilingi milioni 43 mpaka 74, hapo katikati nyumba hii unaweza ukamudu kuhamia. Sasa mimi mpaka kufikia hapa nitakuwa sina la ziada. Nikukumbushe tu kulike video hii kama utakuwa umeipenda, lakini kama utakuwa hujaipenda basi niandikie chini kitu gani tumekosea. Lakini pia usisite kutupigia kupitia 0679253640 kwa maoni na kupata sketch za ramani hii, ule mpangilio wake the way nilivyoelezea, ili uweze kuona namna ambavyo unaonekana katika sura yake ya chini. Alamsiki.